Great touches.
You already know it's Bob Prince Tiger, baby.
Great touches.
You already know it's Bob Prince Tiger, baby.
Tukiwa ndani ya nyumba Professional Presenters East African Show. Gonna be just like a booming for us a person, we're gonna be just enjoying our soul. Mambo yatakuwa ni poa sana. Siko peke yangu ndani ya nyumba siku hii leo. Tutakuwa tuna slide na mambo mengi kibao tunaweza kwa hapa ya hapa na pale.
Aha.
Naona kwenye show kunaanza na mafeke chini. Naanza Benzi, mambo vipi?
Ebani, kama kawa msikilizaji, tumekumisi sana kwa sababu mara mwisho tulikuwepo ndani humu ilikuwa lini Trise? Jumatatu eh?
Ilikuwa Jumatatu, yeah, sure.
Ya, lakini leo ni Wednesday, watoto wa mjini wanaita Jumatano fulani, unajua eh?
Mhm. Yeah.
Tupo ndani humu tumejaa tele, tuna vitu kibao kwa ajili yako. Unajua inapofika saa 9 tu siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, nadhani wajanja wanakuwa kabisa wanajua ni kitu gani ambacho kinakuwa kina happen, au sio? East Africa Show ni bonge moja la show na kwa K-Town hapa zingine zote zima, au sio?
Yeah.
Kwa sababu vitu vyote vitamu na vizuri, entertainment, mapresenter wa ukweli wote ndani ya nyumba hapa tunakuwa tuko kati, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini tuna washikaji wametoka Kasulu wamedondoka mpaka pande za 90.5 Joy FM.
Ah, yeah.
Kaa tayari kwa ajili ya interview kali kutoka kwa Tiger, wanamuita Prince Ndaro, lakini pia akiwa na Hano P wamekuja kutambulisha ngoma humu, lakini kaa tayari pia kwa mikono mikali ya DJ Mbu.
Yeah.
Na wapenda wote ambao sasa hivi mmeswitch radio.
So tunaenda kwenye interview ambayo itakuwa ni baa kubwa, na interview ya leo tutakuwa na wasanii ambao tutakuwa nao ni wawili ndani ya nyumba, lakini mambo yatakuwa ni fresh sana. Wa kwanza atakuwa ni Tiger, right?
Great touches.
We never go down, yeah, we always on top. It's me.
Kigoma stand up.
Huh?
Kigoma stand up.
You already know, huh?
Kigoma stand up.
We never go down, yeah, we always on top.
Eyo Disemba 6 ndo siku niliyozaliwa, wona kuja ndita Weskori tunatusua, and God bless for future race, God rest for timeless. We got God when I miss of matter nigga, sio case, sio fala, sio bwege, sio wakishua, panda ndege van Dallas Squeeze na nijua. You already know, huh? They call me Tiger. Walosema kwamba tutafeli walosema goma mwisho reri, walosema kwamba tutafeli, walosema goma mwisho reri.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Maisha kujipanga mdogo mdogo kwenda juu, hey. Hamaanishi brother man sister do cha kufanya kumshukuru Mola aliye juu, hey. Tunakula migebuka tuna raha tu, yeah.
Hold up, wait a minute. Verse 2 to the body swag and money. You got no swag, pull your down, yeah, this is hot as shit. Check it out, you can't down.
We popping champagne, ndinga zinaongozana kama tupo kwenye campaign. Tunavyowish ka tuna shortcut ya heaven. Club full of game pieces kama tuko heaven. I got money fresh man, I hustle day. Put some money with this one on a day. Nikipata mikwanja na pesa na kesha nigga, this is how I pray. Dada zao kunipenda kisa sina six pack. Squeeze pen on other rap wana need to Tupac. We do for the hip hop, rest in peace Kai Wiz. Mungu tulishia mangua na si tukupe Harmonize. Yeah, we rap it K Town, yeah, we never leave. Tunakesha kama popo nigga, never sleep. Yeah, West side go, yeah, we never sleep. I say west side go, yeah, we never sleep.
We never go down, yeah, we always on top.
It's me, it's me.
Kigoma stand up.
Huh?
Kigoma stand up.
You already know, huh?
Kigoma stand up.
We never go down, yeah, we always on top.
Yes yo, yes yo, yes yo, kama kawa, kama dawa, kama power. Tuko fresh sana na another sessions of interview. Tumemaliza session ya kwanza, tunaingia session B.
Aha.
A imeisha.
Yeah. Yeah.
Tunaanza na Tracy.
Yeah.
Direct from you.
Okay. Kwake Tiger, si ndio bana?
Mm.
Tiger, huu wimbo ambao unasikika chini chini ni wa kwako?
Exactly.
Kwa nini umechukua hizo swaga hizo?
E beats.
Nothing can stop me. Ile.
Kama Drake, right?
Kigoma stand up.
Drake.
Drake.
Hii beat ya Drake, right?
I don't know, ya French Montana.
Oh yeah, yes.
Ah, yeah, French Montana.
Akiwa na nani?
Alikuwa na nani yule?
Fat Joe.
Yes, ngoma ni ya Fat Joe alikuwa na French Montana, All the Way Up.
Yeah.
Yeah, All the Way Up. Kwa nini umechukua hii kitu na sio nyingine?
Actually, hiyo nyimbo tumerekodi mwaka 2015.
Mm.
And yes.
2015 ndio umerekodi hii nyimbo hii.
And by that time hii beat ilikuwa na trend sana.
Yeah, yeah.
Ah, okay.
Alifanyia yule mwenye original ambayo ndo All the Way Up, akaja akafanyia Diamond Platnumz, akaja akafanyia I don't know some Nigerian stuff na huko na nini.
Mm. Mm. Mm.
So na mimi nikaona sio mbaya nipite nayo ya funi, yes, na ndio maana title ya nyimbo kani Kigoma Stand Up, nikaona kwanza beat na trend, so mtu atakisikia atakuwa aware
Ukasema kwani mimi ni nani? Kwa nini nisifanyie hiyo? Mm.
Mm.
kuisikiliza.
Ah.
So at the same time mimi nikapachika ujumbe wa Kigoma ili kupromote my hood, unajua?
Ah. Yeah.
Yeah, man.
Umetisha mzee baba.
Kwa hiyo hebu tuambie Umemaliza naye?
Bado kidogo. Natamani kufahamu tofauti na huu wimbo, una wimbo mwingine ambao kama ngapi hivi?
So many. Almost nyimbo ambazo nimesha rekodi zangu binafsi zikafika kama 12, kama 12.
Katika hizo 12 nyingine pia umechukua biti la okay.
Ah, no, no, no. It's just only that.
Hapo nimekusoma.
Producer yetu amezalisha pia.
Hapo sawa, hapo nimekuelewa, nimekuelewa.
Yeah, for real. Yeah.
Na nilikuwa natamani kufahamu ujuzi mwingine tofauti na beat ka hilo. Kwa hiyo kumbe zipo nyingine.
Yeah, so many, yeah.
Tazitafuta.
Ah.
Yes, Tifa, naomba muulize swali huyu hapa Konki.
Naona kwanza msanii wetu wa leo yuko vizuri na mada yetu pia. Ile mada ameendana nayo. Unamuona ametoka.
Mbali na muziki na professional, so huwa na ina.
Ah.
Yes.
Ngoja hebu profession yako nini?
Ni ipi hiyo mzee baba?
Mimi ni daktari wa macho, yes.
Ah, wa macho.
Daktari wa macho hospitali gani?
Hapa Kabanga.
Ah.
Tuombee Winnie Amoni.
So
Ah, Winnie eh?
Pia na Innocent.
Yes.
Winnie Innocent kidogo eh? Eh.
Benzil. Kwako Benzil.
Mimi haya machangu vipi haya?
physical yako poa.
Ya msikilizaji, Tiger unayemsikia, nadhani tulikuwa na Kiss Kids.
Benzil.
Kulikuwa kama Jumatano iliyopita eh.
Okay.
Ya Kiss Kid ndio alikuwa anaunda kundi ambalo lilikuwa inaitwa West Gods, ambao alikuwa ni Kiss Kid pia akiwa na Prince Tiger ambao ni Prince Ndaro, sawa?
Yeah.
Ndio alifanya ngoma ambayo inaitwa Kigoma Stand Up, na ni ngoma ambayo ilitembea sana mikoani sana Arusha da. Ni nyimbo ambayo inatuwakilisha vizuri na ilifanya poa.
Mm.
Nikimwongelea Tiger kama Tiger, ni mtu ambaye tumekutana naye katika Cypher 2015, lakini pia tumekutana katika Kigoma Cypher 2019.
Ah.
Unapenda sana kufanya crunk, kwa nini?
Unajua mziki tunaofanya, mimi nasemaga mziki ni vitu viwili,
Mm.
Aha.
either uburudishe ama uelimishe.
Ah, okay.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza kana base na kuburudani tu, na mwingine anaweza kabase na kuelimisha.
Aha.
Mm.
Sasa mimi ukiwa unaelimisha au unaburudisha, lazima kuna somewhere, unajua maarifa au vitu tunavyovipata kuna sehemu tunavipata pia.
Mm.
Unaelewa? Sasa unapokuwa inspired na kitu fulani, ina maana kuna kitu kimekuvutia pale.
Okay.
Sasa mziki wa crunk naupenda kwa sababu kwanza most of the tracks ambazo zinaenda miondoko ya muziki huwa ni slow.
Mm.
Slow? What?
Tempo yake yani haipo speed.
Mi najua clank like for me.
Ah.
Swing, bang.
Yaani ile namna gani?
Yani kuburudisha, hapa kusema kuburudisha ingekuelewa.
Yeah, yani it's like what I'm saying here is ile speed ya beat haiko that huwezi kufanisha na
Yeah.
Eh.
afro stuff.
Tempo,
Yeah.
Yes, tempo
yani tempo.
Lakini
Yaani haiko speed.
eh.
nachokijua kwamba clank is a matter of just like swinging and banging, just like making happy for everybody.
Yeah. Woo.
Kitu kama hicho over.
It's not only that, just limited. Mimi ninavyoelewa ni kwamba ile ni beat, unaweza kufanya chochote.
Yeah.
Sasa hivyo kubang whatever, kwa sababu.